Naam, karibu tena kwenye Cliff Media, tuendelee kujuzana stori zote mbalimbali ambazo zinaendelea kutrendi kwenye mitandao ya kijamii. Lakini pia kama ni mgeni unaweza kugusa maneno ambayo yameandikwa subscribe, lakini pia unaona alama kengele. Yes, gusa alama kengele, hii itakusaidia wewe kupata update zetu pindi pale sisi tunapokuwekea. Sasa hivi ukipita kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii, story kubwa sana ambayo ina take headline ni swala la Zuchu na Diamond Platnumz. So kumekuwa na minong'ono mingi sana namna ambavyo watu wanamshambulia Zuchu kwamba hawatamani kumuona akirudi kwa Diamond, kwa sababu Diamond mara kadhaa amekuwa akimdhalilisha Zuchu na vitu kama hivyo hapo. Sasa labda nikwambie tu, sasa hivi rasmi Zuchu amerudi nyumbani kwa Diamond, na amerudi nyumbani akiongozana na bi mkubwa wake Malkia wa Taarabu ambao wengi tunamfahamu kama Khadija Kopa. So Khadija Kopa pia amekuwa ni sehemu ya kumsindikiza binti yake kurudi kwa Diamond, lakini pia wamepokelewa na familia nzima ya Diamond Platnumz akiwemo Esma Platnumz pamoja na Mama Dangote. Esma Platnumz bwana alivyoposti kwenye Instagram kusema kwamba Zuchu amebeba mabegi na kuondoka, watu walijua kama ni utani. Ni kweli Zuchu amebeba mabegi yake aliondoka, lakini sasa hivi amerudi na mizigo yake kama ambavyo unaona hapa, amerudi na mabegi yake mengi kweli kweli. Kwa hiyo Zuchu alikuwa serious sana kwenye hili. So Mama Dangote amefurahi sana kumpokea mkwe wake ambaye ni Zuchu, na wameweza kukaa kikao cha familia ili kuzungumza haya ambayo yamekuwa yakiendelea. So Mama Dangote amekaa chini na mzazi mwenzake ambaye Khadija Kopa ili kuyaweka sawa. Lakini pia tumeona pia Zuchu kupitia akaunti yake ya Instagram kwa mara ya kwanza ameweza kushare hizo picha ambazo anaonekana akiwa chumbani kwa Diamond Platnumz. Ameshare hizo picha zikimuonyesha yuko nyumbani kwa Diamond, lakini pia hata ukimwangalia yuko na nyuso yenye furaha kwa sababu yeye mwenyewe amekiri kwamba amemmiss Diamond Platnumz kwa muda ambao wamekaa mbali takriban siku 4 siku 5 hizi. Amesema kwamba hakuwa sawa, sometimes alikuwa anatamani ampigie simu lakini alikuwa anakaza. Lakini pia Zuchu akaongeza kwa kusema kwamba sio kwamba simu za Diamond Platnumz alikuwa hazioni. Diamond alikuwa anamsumbua sana Zuchu, alikuwa anapiga sana simu, lakini Zuchu anasema nilikuwa sitaki kupokea, japokuwa nilikuwa natamani nipokee niongee na wewe, lakini nilikuwa nashindwa kupokea ili mradi na wewe pia uumie kama vile ambavyo yeye aliumia. So ni vitu ambavyo tayari sasa hivi wameshavizungumza na wawili hawa wako sawa kabisa. Kwa hiyo Diamond Platnumz sasa hivi na Zuchu wamerudiana na hawana shida tena. Na bibie Zuchu amesema kwamba wale wote ambao mlikuwa mnatamani kumuona yeye na Diamond wanaachana, basi kuanzia sasa hivi hilo msahau, yeye na Diamond hawawezi kuachana kwa sababu Diamond anampenda sana, Zuchu anampenda Diamond na Diamond pia anampenda Zuchu. Kwa hiyo wawili hawa wanapendana kwelikweli. Kwa hiyo Esma Platnumz bwana akawa anamtania wifi yake kwa kumwambia kwamba safari hii ukiondoka na mabegi yako Diamond bwana ataleta mchumba mwingine hapa. Kwa hiyo Esma alikuwa anamtania Zuchu, anamwambia kwamba kama ikitokea utaondoka tena, basi sisi tutamruhusu Nasibu alete mwanamke mwingine hapa. Kwa hiyo ni vitu kama hivyo hapo. So ile tayari washaelewana. Kama bado hujasubscribe, nikombe tu unaweza kusubscribe, lakini usisahau kugusa alama ya kengele, itakusaidia wewe kupata update zetu pindi pale sisi tunapokuwekea.